Akitaka kutupiga anaanzia rohoni na anahakikisha anatufarakanisha na Mungu kwa njia ya kuomba, kwa njia ya kutoa, ili tuweze kufarakana na Mungu na tusiweze kuyaona ya Mungu. Shetani ataanzia rohoni kukufarakanisha wewe. Unakuta wewe mwenyewe kwenye moyo wako unafarakana wewe na wewe. Inawezekana kwenye maisha yako unajiona bado hujafika. Ni kweli bado hujafika. Je, unaona mbele? Umemwomba Mungu kwamba nahitaji kuona, nahitaji kuona yasiyoonekana, nahitaji kuona watu nilionao, je ni sahihi? Marafiki nilionao, je ni sahihi? Njia ninayoiendea, je ni sahihi? Unahitaji kuwa mwonaji. Sijasema uwe mwonaji kama alivyo baba yako Angaza, ambaye anaweza akakuona tu akajua shida zako na matatizo yako. Hapana, ila kwenye maisha yetu tunahitaji kuona. Pasipo kuona hatuwezi kufanikiwa. Tukiendelea kuwa vipofu wa kiroho hatuwezi kufanikiwa. Mimi nataka Roho Mtakatifu ndio akaongoze maisha yako, ndio akaseme na maisha yako. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu hautaugua kwa sababu ya sadaka unazozitoa, hautanung'unika kwa sababu ya sadaka unazozitoa, hautaona kana kwamba unamtolea mwanadamu.
Amen.
Hapana, sadaka unayoitoa ni hazina yako ya baadaye, ni hazina yako ya kesho, ni hazina yako kwa ajili ya watu wa nyumbani mwako.
Amina. Amen.
Ni kweli Mungu anaweza asifanye kwako, ni kweli anaweza asitende kwako, lakini Mungu atatenda kwenye familia yako, atatenda kwa watoto wako.
Mm.
Nyie muone katika familia, familia ikiwa na magomvi, mama akilia, mama akiugua, mama akiteseka, mama akiwa na mwelekeo, hata watoto wanakuwa wana mwelekeo. Mama akiwa choka mbaya, mama akiwa ni ombaomba, hata watoto nao watakuwa ombaomba. Lakini mama akiwa vizuri, mama akiwa na kicheko, hata watoto wake watacheka, hata watu wa nyumbani wake watacheka, hata familia yake itafurahi. Kwa sababu gani? Mama ana kicheko, mama amefanikiwa, mama ameinuliwa, hiyo familia imeinuliwa.
Mm. Amen.
Tamaa za mwanadamu sisi hazitatukatisha tamaa. Maadamu ya Mungu hajatamka kwamba ameshindwa, hajatamka kwamba hawezi, sisi tutaendelea kusonga mbele mpaka kieleweke. Tutafanya kazi ya Mungu mpaka kieleweke. Tutamuita Mungu, tutamwomba Mungu, tutamlilia Mungu mpaka kieleweke. Hatutokatishwa tamaa, na usikubali jirani yako akukatishe tamaa.